Penzi huwa ni matamu ukipenda unapopendwa, mapenzi pia machungu ukipenda usipopendwa. Kwa sasa mapenzi huongozwa na shilingi. Ukimkabidhi moyo wako una pesa, ujue utateswa. Penzi la ukata, ujue ipo siku atakuacha. Wanawake hawana uvumilivu, wanapenda kukula wasivyovipika. Mvumilivu hula mbivu, kesho yangu inayo Mwenyezi. Haya tu ni maisha yatapita, kesho nami nitapata. Penzi la ukata.
Hello.
Najua unifahamu. Twende taratibu utanifahamu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mkanye mdogo wako, maana ni kiherehere kuingilia mapenzi ya wenyewe.
Kwani kakukosea nini?
Si kila kuku anayopita barabarani kadhani ana mwenyewe, ila namilikiwa na mtu.
Usikate kwanza tufahamiane. We ni nani? Who are you?
Mwambie ajifunze kuheshimu vitu vya wenyewe, maana kikataa kujifunza dunia itamfunza.
Hey, mambo.
Poa sana. It's not the first time to meet.
Hivi unikumbuki? Kwani umempatanga ndugu yako?
Ndiyo, nilimpata, ila sikufahamu. Nasajua jina lako.
Naitwa Miriam. Mbona wewe hukuniambia jina lako? Unaitwa nani?
Mi naitwa Patrick, ama unaweza niita Pato.
Nashukuru kukufahamu Pato. Kwa heri. Hivi kwani na wewe ushaanza kuwa mwizi?
Hamna, ni maelekezo nilikuwa napatia huyu jamaa.
Yaani kipofu unampatia picha angalie, kiziwi unamplayia wimbo asikie. Hata kipofu akiangalia hii picha lazima ataiona.
Hapana Miriam, sio hivyo.
Hivi ni kusema nini? Kwani huyu simfahamu?
We sister, jiheshimu, kwani we nani kuingililia maneno ya wanaume?
Ndio maana moyo wangu ulikuwa sahihi kuachana na wewe mshenzi. Pap.
Huyo mwanamke anaongea sewage, achana naye, madem ni wengi.
Shida ni moja tu, nampenda yule ndem. Nimejaribu kuachana na yeye lakini nimeshindwa.
Ai, sijawahi ona mapenzi ya namna hii. Umezaliwa India au?
Man, tufanye hivi, tuonane baadaye, maana muda imenikata.
Hii jamaa ni fala sana, inafikiria mapenzi ni hoe hae.
Miriam, unajua mapenzi yako yananichanganya. Kila wakati uko na mwanaume mwingine, kila wakati unatafuta mwingine. Hivi nitakusaidiaje? Unajua maisha yako yanaweza kuja kuharibika.
Lakini heri tukinge sasa, tuone jinsi vya kufanya ili kesho yako ikaweze kuwa mzuri.
Hivi nani anapenda umaskini katika dunia hii? Unapenda umaskini wewe? Jibu ni hapana. Mapenzi ya sasa hunoga mwanaume akiwa na pesa.
Sijakataa. Katika haya maisha kila mtu lengo lake ni kuwa na maisha ya kifahari, lakini ni vyema na ni vizuri mtu awe na chake. Usitegemee cha mwenzako, maana anaweza kupa leo lakini kesho akunyime. Na ukiona mimi nakusisitiza urudi shuleni, nataka uwe na CV ya maisha yako ya kesho, ili wakati utapata shinda uwe na uwezo wa kujitafutia mwenyewe. Usiwategemee wanaume ama watu wengine wa nje. Kuwa na uwezo mwenyewe kama mwanamke.
Shule muda ungali, ila kwa sasa wacha ni enjoy maisha.
Oh, unataka ujienjoy, lakini sikiliza nikuambie, hakuna mtu anaenda dukani kununua kiatu akiwa mguu mtupu. Hawa wanaume unataka ujienjoy nao, nao wana wao, lakini sistangu, we soma ili pia kesho ukawe msaada kwangu.
Penzi la ukata huwa halidumu. Penzi la ukata huvunjika mapema. Penzi la ukata huwa halidumu. Penzi la ukata huvunjika mapema. Penzi la ukata, ukata. Penzi la ukata, penzi la ukata, ukata. Penzi la ukata, ukata. Penzi la ukata, ukata.
Mambo.
Poa.
Huyu hapa ndio dada yako ama ni mgeni?
Hujakosea, ndio huyu. Kwani hatukai kufanana? Karibu, karibu. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, na kama unavyoona sisi tupo salama tu, lakini sikujua kama unamjua huyu. Huyu ndiye dadangu ambaye niliyekuambia kumuhusu.
Huyu namfahamu. First time kupatana na yeye ilikuwa wakati nilikuwa namtafuta kaka yangu Stanley. Pia juzi tumepatana na yeye nikiwa pitapita zangu kwa barabara hivyo tu.
Oh, karibu nistuke. Ujue huyu siku hizi simuelewi.
Sitaki mambo yako. Usilete ule ushenzi kwa wageni.
Mbona kama ugomvi? Kuna nini?
Hamna, usitie wasiwasi. Ni mitani tu ya dada na kaka. Kwani leo tumebarikiwa aje? Huyo ni nani? Hebu enda kamwangalie.
Penzi la ukata huvunjika mapema. Penzi la ukata huwa halidumu.
Kipi kilichokuleta hapa? Na sistangu ananiambia ni kama hamuelewani.
Ah kaka, si nilikwambia nitakuwa ninakuja hapa kila time.
Hivi tumeipatana na wewe?
Hai, si mimi. Labda umenifananisha.
Si ni wewe tulipatana ile siku nikimtafuta kakangu, kaniongelesha vibaya. Sijakosea na kujua.
Hapana, nina uhakika si mimi. Niko na kakangu ambaye tunafanana na yeye.
Lakini Shabani, niaje kama hujai kuniambia uko na kaka? Na kama hajakufananisha huyu, kama ni wewe uliyemwongelesha vibaya, ujue watu sio milima.
Kuna siku mtakutana. Anaweza kukutana naye sometimes akakusaidia. Jifunze kuongelesha watu vizuri. Kama ni wewe ulimuongelesha vibaya, hilo sio jambo nzuri.
Nina uhakika sio mimi, lakini nina maongezi na Miriam. Niitie yeye, ninataka tuongee na yeye.
Miriam, uje uongee na mpenzi wako.
Mpenzi wangu gani? Unaniitia mpenzi wangu gani?
Hilo swali au jibu? Kwa hao wote unaona hapa, nani mpenzi wako?
Hamna, hao wote ni wageni wako wewe.
You have heard it yourself, my friend. Hayo sio maneno yangu, ni yake mwenyewe. Sijui nini kinachokuletaga hapa. Waswahili husema ukiyavulia maji nguo sharti uyaoge, lakini kwa baridi hii naona vyema uyatoroke, maana ukijaribu kuingia bafuni we kwisha.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, kwani ndugu yangu hapa anateseka kwa sababu ya mapenzi.
Mwanangu, tafuta vingine vya kufanya, hata kama ni biashara, enda ufungue, itakupatia faida, lakini hili la mapenzi achana nalo kabisa.
Heri nife, bora nipate ninachotaka.
Mapenzi huwa ni matamu ukipenda unapopendwa. Mapenzi pia machungu ukipenda usipopendwa. Kwa sasa mapenzi huongozwa na shilingi. Ukimkabidhi moyo wako una pesa, ujue utateswa. Penzi la ukata, ujue ipo siku atakuacha. Wanawake hawana uvumilivu, wanapenda kukula wasivyovipika. Mvumilivu hula mbivu, kesho yangu